Habari za leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine nakukaribisha katika kipindi hiki kinacholetwa kwako na Jenerali Online. Leo nina bahati ya kukutana na mwalimu mkongwe ambaye amefundisha watu wengi, amewafundisha watu darasani, lakini amewafundisha watu mtaani na kwenye vipindi vya redio, televisheni na magazetini na kadhalika. Ni mwanazuoni mkongwe mwenye sifa zake, anaitwa Azaveli Lwaitama, daktari wa falsafa katika masuala ambayo yanahusiana na utambuzi wa jamii, wa kijamii, wa watu wenye kujitambua na utamaduni wao na jinsi wanavyowasiliana na kadhalika, akiwa amefanya kazi kubwa sana katika kufundisha vijana wetu katika masuala ya lugha na falsafa ya lugha na mwingiliano wa lugha na mambo mengine ndani ya jamii. Lakini Dr. Lwaitama vile vile ni mtu ambaye amefuatilia sana masuala ya kisiasa na sasa hivi ni mmojawapo wa viongozi wanaotambulika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mchango wake mkubwa ukiwa hasa hasa ni katika masuala ya falsafa na kujitambua sisi wenyewe ni akina nani, tunafanya kazi ili tuwe nini na tujenge jamii ya namna gani, na tuangalie mustakabali wetu jinsi ambavyo tunauandaa na jinsi tutakapokuwa hapo mbele ya safari. Leo ningependa niongee naye kuhusu uchaguzi ambao umemalizika hivi karibuni hapa nchini Tanzania, ambapo chama chake cha Demokrasia na Maendeleo kimeshiriki na kushindwa vibaya inavyoelekea, lakini atatueleza yeye mwenyewe anauonaje huu uchaguzi, ni nini uzoefu wake katika chaguzi za aina hii, huu uliopita sasa hivi, lakini nyingine zilizopita vile vile, miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 15 iliyopita na kadhalika. Karibu sana Dr. Lwaitama.
Asante sana jenerali.
Tumemaliza uchaguzi, uchaguzi umekwisha.
Ndio,
Na walioshinda wameshinda, walioshindwa wameshindwa, na hivi juzi tu Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa mara nyingine tena ameapishwa kuwa rais wa Tanzania kwa muhula wake wa pili. Huu uchaguzi ulioisha hivi majuzi tarehe 28 tumepiga kura mwezi wa 10, na tunajua kwamba chama chako kwa mfano chama cha Demokrasia na Maendeleo na chama cha ACT Wazalendo hamjakubali matokeo ya uchaguzi huu kama ambavyo yametangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Tanzania, ndio kusema NEC, National Electoral Commission. Hebu tueleze uchaguzi huu umekufundisha nini, nini hasa umekitambua katika uchaguzi? Kuna mambo mengi sana, lakini yale ambayo unayaona kwamba ni makuu, ni ya kimsingi, ni masuala ya kati kabisa katika uchaguzi ulioisha tarehe 28 mwezi Oktoba. Karibu.
asante sana. Ni vizuri labda katika kutoa maelezo yangu niweke wazi, nazungumza kama mimi, siwakilishi hicho chama ambacho mimi ni mwanachama wake wa kawaida, wala katika hicho chama si mjumbe wa kikao chochote cha maamuzi. Wa viongozi wake mmoja mmoja huwa wananitafuta kama mwanachama wa kawaida na kuniomba ushauri, na mimi natoa ushauri. Wakati mwingine wananiomba nitoe mihadhara wakati ya mikutano yao ya kisiasa, na mimi sio mwanasiasa lakini huwa nakubali kwa sababu naiona kama fursa ya kuwa mwalimu na hata kwenye chama kile na wale viongozi wa chama kile wanaonifahamu na hata hicho chama kingine cha ACT Wazalendo, wanaponiita nizungumze na wanachama wao, wananiita kama nyenzo ya kuchochea mijadala kwenye chama chao, kuondokana na tabia za mazoea katika chama chao na kuanza hatua ya kuwafikirisha wanachama wao badala ya kuhamasisha na kuwafanya ni watu wanaofanya vitendo vya kuhamasika tu bila kutafakari. Na uchaguzi huu naweza nikasema na mimi ni kati ya watu, sio mimi niliyekuwa na washauri kwamba washiriki, licha ya kwamba wote tulijua kwamba hii tume kwa vigezo vilivyotolewa na hata na Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu Benjamin Mkapa ni tume ambayo sio huru kwa mfumo wake, kwa muundo wake, kwa teuzi zake, kwa hata na wale wanao watendaji wake wakuu kwenye ngazi za wilaya ambao ilishawahi kuwako hata kesi iliyoamuliwa mwanzoni kwamba ni kweli wasishiriki kama wasimamizi, lakini baadaye mahakama ya juu yake ikasema wanaweza wakayashiriki ili mradi watakuwa kwa kula kiapo cha kuwa wasimamizi wanakuwa eti wamefuta kirahisi rahisi hivyo kwa kuwapa hiyo ushabiki wao na maelekezo yanayotokana na kwamba wao ni waajiriwa na pale wanakuwa kama wanafanya kazi ya muda ya ziada. Kazi yao ni ile ya uteuzi wao kama wakurugenzi. Kwa hiyo mimi ni kati ya watu ambao niliwashauri, nilikuwa naongeza lakini sauti za wengi ndani ya vyama hivyo viwili kwamba shiriki uchaguzi. Hata kama mna taarifa, hata kama mtu anaweza kawapa taarifa kwamba inawezekana mkashindwa kama ambavyo, au mkatangaza kushindwa kama ambavyo imetangazwa kwamba mmeshindwa. Lakini shiriki, kwa sababu bila kushiriki, nyie wataalamu, nyie mnao ulio na takwimu na taarifa za ndani zinazosema wameambiwa hawa hivi, wameambiwa hawa hivi, wananchi wapiga kura wenu wana taarifa hizo. Kwa hiyo msiposhiriki hamtawapa darasa la kujua hayo mnayosema, hata kuwashirikisha wananchi wengi iwezekanavyo, sio wote, kwamba hizo mbinu za kutangaza watu wasioshinda wakatangaza ndio wameshinda, utazijuaje? Si ndio bwana? Yaani wananchi watazijuaje? Wenyewe mnaweza mkawa mmezitabiri kwa uchambuzi lakini katika siasa hiyo kutabiri katika uchambuzi itabaki na wewe uliofanya uchambuzi na ukatabiri kwamba itakuwa hivi, lakini wananchi wa kawaida hawatajua. Na kwa nadharia ya siasa za kimapinduzi, wananchi kushiriki katika siasa, hata hizo ambazo watafanyiwa mbinu chafu, watanyimwa haki zao, bado ndiyo njia peke yake ya wao wenyewe wananchi kujifunza. Na wananchi wengi wanapojifunza, sio kakundi ka watu wachache kujifunza au kutabiri kwa uchambuzi. Wananchi walio wengi wanapoona macho kwa macho, wazi wazi kwamba hiki kimetokea, hiki kimetokea, hiki hakitaki kutokea. Sasa hata baadaye ukija kuwaambia sasa bana, mnaona hii njia inawezekana, itakuwa ni wananchi, sio nyie watu kakundi ka watu wachache. Kwa hiyo ni mimi kati ya watu ambao nilikuwa nawahimiza shiriki uchaguzi, hata kama tume sio huru, shiriki uchaguzi, hata kama nyie mtakuwa mnakwenda pale kama kwenye hadithi ya Daudi na Goliati. You know, nyie ni Daudi na yule ni mshindani wenu ni Goliati, na hamna uhakika kama Mungu atafanya miujiza kama aliyomfanyia Daudi.
Mm, mm,
You know, kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba uchaguzi huu umekuwa ni funzo safi sana, hasa kwenye nyanja kama tatu hivi. Nyanja ya kwanza, dhana ya tume huru inavyojidhihirisha kwamba kumbe inaweza ikaleta tofauti. Kwa mfano uteuzi, katika uteuzi tu wa wagombea, uteuzi tu yaani vigezo vya kwamba ni nani ana sifa ya kugombea vimetajwa kwenye katiba na kwenye sheria, si ndio?
mm,
Na vigezo vya msingi ni vivyo vya uhalisia, vile vya kusema anayo sifa ya kwamba ni Mtanzania, sio mwenda wazimu, huwa analipa kodi, si ndio? Lakini sio kati ya vigezo hivyo kwamba huwa anakosea jina lake huwa anasahau majina yake ya kati. Hiyo sio kati ya vigezo ambavyo vinatakiwa kumzuia mtu kugombea. Na sasa hivi tunasikia Marekani kule ambazo zina tume, ambazo zina taasisi ambazo ziko huru, yani hazijadhibitiwa, hazijahodhiwa, Na kikundi kati ya washindani, ambazo yani mtu aliyekosea vitu vya kiutaratibu tu, yani kwamba yani alikosea kuandika jina, alikosea kufika kwenye mahali alipotakiwa kufika kujaza fomu, alikosea fomu. Hivyo haviwezi kuwa ni vigezo vya kumzuia mtu. Tume itakaa. Yani kwa mfano Marekani sasa hivi tunaambiwa uchaguzi ulikuwa ni tarehe 4 nafikiri, si ndio?
Tatu.
Ilikuwa ni tarehe 3. Sasa lakini wanakuambia bana, yani mpaka kura zote zihesabiwe, anayebisha aende mahakamani. Mahakama ikisema kwamba ndio lazima zote zihesabiwe, tunaendelea. Na wao wana vyombo vya kuweza wangeweza kusema inatosha bana. You know what I mean? Lakini kwa sababu wanaheshimu msingi, sifa ya mgombea na sifa ya kupiga kura na thamani ya kura haitokani na taratibu. Haiwezekani mtu anasema bana, mimi kwa sababu ya corona bana, mimi sitaki kuonekana kwenye kituo ambacho kutakuwa na watu wengi. Mimi nataka kutuma kura yangu kwenye posta. Sasa bwana, hiyo ni gharama, itakuwa yani inaleta changamoto juu ya kuhakikisha kwamba haitachomekwa kura nyingine kupitia posta. Bana, haya yanihusu mimi, ni haki yangu ya msingi ya kupiga kura. Au kwamba mimi niko sijui siko ndani ya nchi. Mimi hiyo kwamba mimi nina haki ya kupiga kura, mimi niwe ni nje ya nchi. Kwa hiyo ninachosema, tume huru itakuwa huru hata kidhana, yaani kwamba inaheshimu mambo ya msingi, kwamba aliye na haki ya kupiga kura apige kura, aliye haki ya kupigiwa kura apige kura, hata akiweko makosa madogo madogo hayo yasichukuliwe kwamba ndio sababu ya kuzuia hiyo.
Sasa
Kwa hiyo hiyo la kwanza, hata kwenye uteuzi inaonyesha kwamba kidhana, hata kidhana tu, achana na mambo ya utaratibu tu, yaani hata watu wanaoendesha tume hizi za kwetu huko Afrika hawana hata hiyo dhana ya haki ya kupiga kura.
kwa hiyo unasema kwamba hili umejifunza sasa hivi, halikuwepo katika chaguzi zilizopita.
Mimi nilikuwa nilishajua hiyo, lakini wananchi walikuwa wanajua kiwaziwazi kama ilivyotokea safari.
Sasa unadhani wanajua sasa?
Wengi zaidi wanajua sasa, kwa sababu niliona sehemu mbalimbali ilikuwa kwa mapambano, watu wanaandamana, wanamsindikiza mtu, wanashinikiza, wanakaa wiki nzima, wengine walikwenda mpaka Dodoma.
Mm.
Yani haijawahi, yani sio zamani ilikuwa tunasikia tu lakini safari hii hata na vyombo vya habari vimeeleza watu waliokuwa wanalalamika juu ya yani, tukajua tena kwa sababu mgombea wa kiti cha urais cha Chadema na yeye alifanya maigizo fulani ya kuoji swala la utaratibu fulani juu ya picha ya mgombea wa CCM. Alafu majibu yakatolewa haraka kwamba yani wala hatukuelezwa hata na tume. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliyoeleza aliainisha picha, tumeambiwa iwe ya passport size. Huyu alitoa sio ya passport size, anatakiwa ainguliwe. Tume wala hata haikuhangaika kuwaeleza watu. Sasa hiyo tayari inakutaarifu yani kwamba yani hii sio tume huru. Kwa sababu ingekuwa tume huru, lakini vile vile inaweza kuwa inamaanisha kwamba ni tume huru, inakuwa ni tume huru inapokuwa ni chama tawala.
Mm.
Kwa sababu tume huru kwangu mimi maana yake ni kwamba inatumia busara, sio mashine. Sio maana. Kwa hiyo isema wewe umeleta hoja hiyo pingamizi, lakini sio la msingi. Kwa hiyo hatuna. Lakini hata ile kutupa heshima ya kutueleza hivyo kwamba yani hiyo ilikuwa sio kosa la msingi. Yaani tume ilitakiwa kutueleza sisi kwamba yani hiyo sio kosa la msingi, kusudi hata na baadaye hizo pingamizi zilizotolewa na wengine huwe zinajibiwa hivyo hivyo kwamba yani hiyo sio ya msingi.
Mm.
Kwa hiyo ninachosema, nafikiri darasa ni kautafiti kangu kadogo, lakini kwa jinsi vyombo vya habari hata vya umma ambavyo mara nyingi viko upande wa serikali bila kujijua na vyenyewe vilishtukia na vyenyewe viko kwenye ushabiki ule wa kueleza.
Mm. Ni labda nikusahihishe, hakuna vyombo vya habari vya umma. Viko wapi? Maana mimi sijaviona. Viko vyombo vya habari vya serikali, lakini sio vya umma.
Hapa nilikuwa nafikiri labda sikujifafanua vizuri. Nilipokuwa namaanisha umma hapa namaanisha vyombo vilivyo kwenye uwazi, sio yani kwa mfano hata kama ni vinamilikiwa binafsi, lakini viko, nalitumia hiyo kwa neno la Kiingereza la public, yani viko uwazi, yani kwa mfano kama vyombo kama ITV, Radio 1, yani kwa sababu hivi huwa vinashabikia serikali hata kama hajamilikiwa na serikali.
Mm. Ah, sawa. Mm.
Wewe unazungumza juu ya kumilikiwa na serikali, mimi nazungumza hata hivi Yani Majira, yani ni vya umma, kwa maana kwamba yani nilikuwa naitumia kwa maana hiyo, yani kwamba yani hata na hivi yani kuondoa vile vinavyomilikiwa na serikali.
Mm. Kwa hiyo ni mass media. Yeah.
Yani hivyo hata na kwenye mchezo huu nafikiri viligundua kwamba ni tukienda mchezo huu wa kuonyesha hawa watu wamepiga kambi, wanalalamika kwamba mbona hii ni swala la kosa la picha, mbona hii mbona huyu ya rais, mbona walifumba macho.
Sawa.
Kwa hiyo inamaanisha kumbe wanatumia hekima inapokuwa ni upande mwingine. Huku inapokuja upande huu wanatafuta kakisingizio kokote kakiufundi kutekeleza matakwa ya wale wa upande mwingine. Kwa hiyo hiyo ninachosema ni kwamba ni darasa hilo. Hiyo ilikuwa ni kwenye uteuzi. Na kwanza vyama vyenyewe kwa mfano Chadema na ACT Wazalendo walikuwa wamewekeza, na mimi nimeshiriki kwenye semina mbalimbali waliokuwa wanawatayarisha wagombea wao na wafuasi wao kwamba msikubali kuenguliwa kwa sababu za kiufundi. Lakini mwisho wa siku waliachia tu. Kwa hiyo lakini unaona watu walikuwa wanalalamika, wanasema hii haikubaliki. Kwa hiyo ninachosema kwangu mimi, ninacho uwigo wa uelewa, labda nilikuwa uwigo wa uelewa kwamba tume huru itatumia hekima.
Sawa.
Tume huru sio tu hata mambo ya kutaguliwa itatumia hekima, itakuwa ndani ya vichwa vya watendaji wake limezama swala la dhana yenyewe ya mgombea na mpiga kura ni la aina gani, sio swala la kiufundi, hapana, kwa sababu hapa tunazungumza juu haki ya msingi. Kwa hiyo lakini hao watendaji wakati mwingine pale kwenye upande wa mgombea wa chama tawala pale wanatumia hekima wanakuwa tume huru wanatumia hekima. Ndio maana wakati mwingine kwa mfano hata na kwa mfano yani mtu anapitiliza saa, kama ni chama tawala akutatolewa onyo, au kwenye swala la kanuni zile zinazosema kwamba unakwenda kufanya hotuba hapa na hapa na hapa, sio hapa katikati. Lakini huyu mgombea wa chama tawala hapo anatumia hekima, watu wamemsimamisha, sasa afanyaje? Si lazima wahutubie bana, jamani, na wahutubia, lakini jamani ni dakika moja na kwenda hapa sijapangiwa nini. Lakini huyu wa tume kwangu mimi ilikuwa inakuwa tume huru inapokuwa ni wagombea wa chama tawala. Inapokuwa tume ya unapokuwa wagombea wa chama kisicho tawala, unaiona kabisa inasema akasinoka nafasi Kenya kwa kuwazima wasije wakaleta ushindani wa kweli wao wenzao. Yani hata na unaona kwamba hata walivyowekewa mapingamizi, walivyopewa adhabu, yani huyu ana hiyo wa Zanzibar aliyekuwa anagombea kiti cha urais wa Zanzibar alipewa sijui siku ngapi za kutopiga kampeni. Huyu wa Jamhuri ya Muungano alipewa siku 7, lakini hata na lugha, hata na swala la lugha zinazoudhi, lugha za matusi, lugha sasa ambazo eti ni zile zinazozungumza juu ya tabia za mtu binafsi, si ndio? Yani lakini unaona hii hawa wagombea wa chama tawala wanaweza wakamsema huyu sijui misimamo yake kuhusu masuala ya kijamii kama ushoga, hiyo usikii kwamba hiyo inaleta tatizo. Lakini huyu akizungumza juu ya kwamba yani akizungumza labda huyu jamaa matendo yake akiwa ofisini kwamba alijenga labda kiwanda nyumbani kwao, wewe lugha hizo yani ongea juu ya sera zako lakini mbona huyu mwingine anazungumza juu kwamba mimi nilikuwa mgonjwa Ubelgiji, nimetumwa na mabeberu. Sasa hiyo mbona na mimi inaniudhi. Kwa hiyo unasema
Kwa hiyo kuna double standards.
yani ninachosema ni kwamba yani uwigo wa watu waliojifunza.
Ni
Kwa hiyo kwa mimi uchaguzi, matokeo, na mimi nakubaliana na chama changu, yani matokeo hayaaminiki. Ndio maana ya matokeo yote, hata na yale ambayo wametangaza mgombea wa chama changu kwamba ameshinda, mimi siyaamini yani kwa sababu sijui. Yani kwa mfano mmoja alitangaza kwamba yeye ameshinda, lakini ukiangalia huyu aliyemshinda wa chama tawala ni yule ambaye alikuwa kwa kweli naye alikuwa ni kero kwa chama tawala, alikuwa ni kwa manufaa ya chama tawala kumpitisha yule. Sasa kama alipitishwa kwa sababu Alipata hizo kura au hata hakupata, mimi sijui. Yani kwa sababu jumla yote ya mwenendo mzima yani ilishawekwa doa kwangu mimi kuyaamini, na hiyo ni sehemu ya uteuzi. Kwa hiyo matendo ya tume kwenye swala la uteuzi tu, kwa kujikita kwenye mambo ya kiufundi inapokuja kwenye wagombea wa upinzani, na sio upinzani wote, upinzani wa wale ambao wanatoa ushindani mkali kwa chama tawala. Lakini inapokuja na wenyewe wamewekewa pingamizi kwa mgombea wa chama tawala, hapo wanatumia hekima, wanakuwa tume huru. Maana tume huru kwangu mimi sio swala la ufundi vile vile, sio swala la uteuzi tu, lakini vile vile kutumia hekima, kuzama
Yale hekima katika kusaidia watu wapate haki zao, hata kama kuna matatizo kidogo ya kiufundi.
haki yao. Yani hiyo ndio mambo ya msingi, ndio maana ya tume huru. Yani hata kama wewe ni huko Marekani, wewe ni Republican, lakini unasema lakini msingi wa kura hii jamani ni kwamba kura yote iliyopigwa ihesabiwe. Kwa hiyo hata kama wewe umeshahisi kwamba wote wale waliotuma nani kura zao kwa posta ni wale waliokuwa wanashabikia mambo ya kufunga, kufuata taratibu zote za corona, hao lazima watakuwa ni democratic. Kwa hiyo unaanza kuhisi kwamba hizo kura, kwa hiyo unashabikia kwamba yani tuache bana, yani muda umekwenda bana, tuhesabu sasa hivi. Lakini hiyo ambaye ni tume huru atasema jamani sikilizeni, nenda mahakamani. Na mahakamani na wenyewe kwa sababu nao ni mahakama huru. Kwa sababu yani vile vile kujifunza hapa, kama mahakama haiko huru, kama polisi hawako huru, si ndio maana yani kama hawatumii hekima. Kwa sababu polisi hawa huyu ambaye ni chama tawala akapitiliza muda, watamezea, watatumia hekima. Kama akienda na hutubia kila mahali, hata ambapo hakuambiwa ahutubie, au watu wakijazana barabara akaanza kuwahutubia, kama ni chama tawala tena, yani nani wa tume, yani mkurugenzi wa tume alisema kitu cha ajabu, alisema sasa mtaanza kuona wanapigwa. Alafu na kweli wakapigwa kule Nyamongo. Sasa nikajua huyu mkurugenzi wa tume
Kwa mtu wa tume anakuwa kama ni msemaji wa polisi.
sasa huyu ni mkurugenzi wa tume. Hii ni tume, hii ni uhuru hii kweli? Yani, kwa hiyo hata na wananchi si walianza kuona bana kwamba yani inamaanisha kwamba mimi mwanzoni nilikuwa nasema hii sio tume huru kimfumo, lakini walau wigo wa watu walioona hata kiutendaji haijizamishi kwenye dhana nzima ya nini awe mgombea, nini taratibu za ugombea, hizi sababu za kuweko na taratibu. Taratibu haziko pale yani kwa kuwako taratibu, zina malengo nyuma yake. Hayo malengo ndiyo ya msingi. Kwa hiyo ndio ninachosema hiyo kwenye uwanja ule wa uteuzi na ufuatiliaji masuala yote ya kuwatendea sawa wagombea wa vyama vyote bila kujali ni chama tawala, hiyo ilikuwa ni mojawapo. Lakini tukija kwenye swala la mawakala, ilikuwa ni kiroja sehemu nyingi. Yani mimi nilikuwa mahali ambapo nakwenda mara nyingi sana ni Bukoba vijijini na Bukoba mjini. Ninavyojua mimi ni kwamba yani hata na watu ambao ni wa chama tawala wengi wao, yani kwanza pendekezo lao ni nani achukuliwe na chama kugombea lilipuuzwa na chama. Chama tawala tu lilipuuzwa na chama. Tena ilifika mahali hata na TAKUKURU wakasema sasa kwenye masuala ya rushwa tumekiachia chama chenyewe. Sasa sijawahi kuona shirika linalofuata sheria linaweza likaachia watu wajishughulishie na matatizo badala ya kushughulika sheria kuchukua mkondo wake. Matokeo yake waliwekwa watu yani kwenye siwezi kuwataja majina kwa heshima tu ya kawaida yangu mimi sitoi hukumu yoyote, lakini watu ambao hawakuteuliwa au waliokuwa wanatuhumiwa, yani walipofika ngazi ya taifa wakarudishwa majina yao. Alafu sasa ilipokuja kwenye mawakala kuapishwa, yani hata mtu wa kawaida tu mjini Bukoba anasema kwani hii kuapisha mawakala kuna tatizo gani? Yani maanake watu wamekusanyika, alafu mtu anawaapisha wa chama fulani, anasema nyie wengine baadaye, wanabishana bishana pale mpaka wanapigana mabomu. Alafu eti baada ya kuapishwa anaambia ile hati ya kiapo mtapewa siku yenyewe. Na imeandikwa hata kwenye kanuni zao. Unajiuliza, mimi sijaelewa. Kwanza kuapishwa kwenyewe ni siku 7 kabla. Sio bana. Alafu siku ya uchaguzi Inaanza alfajiri, inatakiwa muende kwenye kituo kusudi maboksi yale wote muwe ndani, yanabinuliwa hivi, liko wazi bwana, ndio liko wazi. Sasa wewe ukisema watu wataenda asubuhi, alafu na anayetoa hizo hati ni mmoja, sio wale walio kwenye kila kituo. Yani si anaye mtu mmoja ndiye anagawa hizo. Sasa mahali pengine yani ilikuwa inatangaza wazi wazi tu na hizo nani za vyombo vya habari vya umma, sio vya serikali vya umma, kwamba yani alichelewa. Lakini of course wao hawaweke maneno ya uchochezi, wanasema alichelewa, unachua miundombinu na nini. Lakini sasa kwa nini hazikutolewa siku walipokula kiapo? Yani kwa sababu hiyo ingeondoa tatizo lolote hili, si ndio bwana? Okay. Sasa unahisi kwamba hapa kulikuwa kwa kitu kinaendelea. Kwa Zanzibar hiyo ilikuwa ni kituko zaidi, kwa sababu sasa unasema kuna vituo ambavyo vitatumika kwa wale ambao watafanya kazi siku ya pili yake. Ingawa nilikuwa najiuliza kwa nini hiyo kusema wale watakaofanya kusimamia uchaguzi siku ya pili yake wapige kura siku kabla yake, kwa nini haikutumia bara ambao ni watu wengi? Yani haikuwa inaeleweka vizuri mantiki yake. Lakini kilichokuwa inatatiza zaidi ni kwa nini useme kwenye kituo kile ambacho wale watakwenda kupiga, kwa nini yoyote asiende akapige kura pale? Ndio maana kwa nini yani si yoyote tu ambaye ameandikishwa kwenye kituo kile, si anaweza kaenda tu, kwa sababu tena ndio italeta maana hiyo, si ndio maana? Kwa sababu yani box litainuliwa, wote watakuwepo, wote imefungwa, si ndio maana? Sasa unapoweka siku mbili alafu wengine wala hawajaruhusiwa kwenda kupiga kura. Sasa najiuliza yani hapo ni mchezo gani unafanywa? Mbona inakuwa yani ni kama maigizo yani. Kwa hiyo ninachosema walau yani watu wengi wamepata picha hiyo. Mwanzoni ungeweza ukasema kimfumo, kinadharia, hii sio tume huru. Lakini sasa kwa vitendo, yani hii tume yani kama kwanza kwa matamshi wakati mwingine hasa kwa mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa, yani alikuwa anatoa makauli mengine, yani unajiuliza mbona na yeye kama yuko kwenye kampeni. Anasema wagombea wengine badala ya kujikita kwenye sera wanatoa matusi. Sasa wewe tafsiri ya matusi inatoka wapi? Je, mtu akisema kwamba yani watu wengine wana tiketi zao, huyo ni mgombea wa urais wa tiketi ya chama tawala. Watu wengine wana tiketi zao bana za kuondoka hapa. Sasa unajiuliza mbona hajakemewa huyo? Kwa sababu sasa wewe una hii ya mambo ya tiketi zao imetoka wapi? Yani mbona sio sera ya hii iko kwenye ilani yako hiyo hiyo. Kwa hiyo lakini ninachosema ni kwamba hata kwenye area hiyo ya kuapishwa, kupewa hati, unanielewa?
Sasa
Okay. Lakini mwisho kwa maana nimesema tatu tu za msingi. Haki ya kuandamana kuonyesha kutoridhika. Kwani ina tatizo gani? Kama ni watu wachache ambao yani hawajaridhika, wanasema hatuna imani na matokeo. Hivi wakiandamana watu wachache wakasema sisi hatuna imani, na sisi tukaona, sisi twaitana bwana, watatoa taarifa, wataitana kwamba yani sisi hatuna imani. Haya, wasio na imani watembee barabarani. Si dhana ni kwamba ni wachache. Sasa tatizo liko wapi? Yani kama ni wachache, polisi wasimamiwe, yani wasije wakaleta fujo. Yani maana tuliambiwa kwamba wangeweza sijui wakalipua vituo vya mafuta. Sasa sielewi wale lengo lao ni nini? Kwani silikuwa ni kutangazia dunia kwamba hawajaridhika, hawana imani na matokeo, si ndio bana? Sasa hivi ukiwaruhusu, na kwenye katiba inaruhusiwa jamani, mtu kama una dukuduku lolote, ili mradi umetaarifu polisi. Kwani ni tatizo? Kwani kuandamana tangu lini ikawa ni kwamba ni kesi ya uhaini? Yani inachohitajiwa utoe taarifa. Yani wangesema bwana mtaandamana kesho, si ndio bana? Au mtaandamana basi baada ya tarehe fulani, au mtaandamana mtaa huu. Yani ili mradi si mnachohitaji jamani ni kusimama na mabango mnasema bana hatujaridhika, si basi, alafu mnarudi nyumbani mnalala. Sisi tunaendelea na nini na sherehe zetu, si ndio bana? Kwani kuna tatizo gani? Kwa hiyo ninachosema nikasema hata na vyombo vingine licha ya tume ya uchaguzi, si ndio bana? Okay. Yani unamsikia polisi anachozungumza, anachomekea uchaguzi umekwisha. Sasa wewe, hiyo ni kazi ya polisi? Kwa sababu uchaguzi umekwisha, kuna Watanzania wana dukuduku. Si ni haki yao? Wewe kazi yako si ni kuwalinda watoe dukuduku lao. Kwa hiyo ninachosema hata na vyombo vingine.
Dr. Rwaitama, yote unayozungumza uliyosema hapa na nimekuwa nikikusikiliza sana, nikataka uendelee mpaka ifike mahala fulani kuulize. Sasa yote hiyo ilikuwa lazima kwenda kwenye uchaguzi ambao tunajua ni gharama kubwa sana ili kujifunza hayo. Hatukuweza kuyaona. Unasema kwamba ingetokea kwamba mkafanya uchambuzi tu wa kisomi somi kinadharia nadharia, mkasema hii tume kwanza tunaijua imeteuliwa, Hawa ni wafanyakazi wa serikali, bosi wao ni mgombea mmojawapo katika hawa wanagombea, kwa hiyo watampendelea lazima yeye.
Na yeye mwenyewe aliwahi kuambia kwamba mimi nakuteua, nakuteua, alafu wewe utatangazaje mtu ambaye sio wa chama cha kwangu mimi?
Na yeye aliwahi kusema uzuri wake, nimesema kwamba nimeeleza kwamba ni uwazi wa aina fulani katika matamko yake Rais Magufuli kwamba siwezi nikakuteua wewe, nikakupa gari, nikakupa ofisi nzuri, nikakupa mshahara mzuri, alafu na kumtangaza
Yeah. Yeah.
mgombea wa upinzani. Sasa hiyo haikutosha kabisa kuwaambia watu wa vyama vya upinzani kwamba hakuna uwezekano wa kupata haki katika uchaguzi.
Kuna
Kwa nini wamewaingiza na wamewatia shime watu waingie kwenye uchaguzi ambao walijua kabisa hakuna haki, na anatangazwa anayetakiwa na kwa nini wasijue?
wako labda ni mimi sijui kama walijua kinadharia, walijua na ni watu wachache. Pili, hata kama wao wangejiondoa wasigombee, vyama viko vingi, sio wao. Na kwa nadharia ya chama dola ni kwamba chama sio hivyo viwili, vyama viko vingi. Okay, kwa hiyo kama wao wasingeshiriki tena uchaguzi ungeonekana unakwenda vizuri zaidi kuliko haya mafigisu ambayo hata na dunia imeyaona. Ingeyajua wapi dunia? Yaani kwa mfano mataifa ya nje yangewezaje au ile kuna kikundi cha wasomi wa Afrika waliongozwa na profesa mmoja wa Uganda waliosema, na wao walisema hivyo kwamba yani kwa kweli vituko vilivyotokea kuhusu uteuzi, kuhusu mawakala, kuhusu kuingilia kati nani kampeni zile na kutowatendea sawa, vyote hivyo viliondoa uhalali wa kuaminika kwa matokeo. Kwa hiyo ninachosema mimi nilikuwa kati ya wale ndani ya chama kile kulikuwa wanaosema kwamba tusiende kabisa, na sasa hivi watakuwa wanavurugana mle, sisi tuliwaambia, sisi tuliwaambia, si ndio bwana? Lakini mimi ninachosema ni kwamba ile kuambiana wenyewe kwa wenyewe, hiyo ni nadharia yangu mimi. Ndio maana nasema mimi ni mwanachama, lakini mwanachama huru. Mimi sio mwanachama ambaye nimejifunga kwenye makabrasha ya maamuzi ya viongozi. Lakini bahati nzuri viongozi walikubaliana, walielekea kwenye mawazo kama ya kwangu kwamba inaweza ikatokea muujiza, watawala wakaamua kwamba labda walau kwenye majimbo fulani fulani kama wanavyofanya miaka mingine, si ndio bwana? Okay, you know, wakaachia kidogo, si ndio bwana? Lakini pole pole, yani hivyo siku zilizosogelea ilivyoanza kuvamiwa ofisi za vyama hivi Mara, sehemu nyingine Dar es Salaam, walipoanza kupata matatizo hata na siku ya kabla yake ya wakati wa kuapishwa nani wale mawakala kama Bukoba nako kufahamu kule ambapo yani hizo siku 7 6 kabla yake ilishatokea mapambano mpaka hata na mgombea mwenyewe alikamatwa wa Bukoba mjini wa chama cha Chadema. Kwa hiyo ninachosema huwezi kusema hasara ingeendelea tu, yani uchaguzi ungeendelea tu, yani hata kama Chadema na ACT Wazalendo hata visingeshiriki uchaguzi ungekuwepo. Kwa hiyo hiyo kutoshiriki isingechangia chochote. Lakini la pili ni kwamba ilitoa uwanja ambao ni nadra wa kutoa maelezo mbadala ya jinsi ya kuongoza nchi. Huyo Tundu Lissu alivyozunguka nchi nzima alikuwa anaeleza mambo mengi yaliyokuja kuwa mjadala mkubwa. Hata na chama tawala kilituma watu, kwa mfano kilituma mwanazuoni na aliyekuwa ambaye alikuwa serikalini, alikuwa mgombea wa ubunge Kitila Mkumbo, alikwenda kwenye kipindi cha dakika 45. Kafulila kijana mmoja mwenye kuheshimika kwenye mambo ya uchambuzi, Dr. Bashiru mwenyewe alikwenda kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo yani chama tawala kwa mara ya kwanza kilitumia hiyo vyombo vya umma, I mean ninavyoviita kwa maana ya umma, kwa maana ya kama sio vya serikali, vya serikali hivyo na vyenyewe vilifanya vipindi vingi juu ya dhana ya maendeleo na maendeleo ya watu. Yani niliona hata na makala moja kwenye gazeti la Raia Mwema ya gwiji wa wanazuoni Profesa Shivji, na yeye akaingia pale Kama alikuwa kwa ujanja akikosoa hiyo matumizi ya Chadema ya maendeleo ya watu kwa hiyo iliibua mjadala mzuri mzuri kabisa, yani ambao usingeibuka kama wangejifungia tu wakasema hatushiriki, na kama ushiriki uruhusiwi kuzunguka nchi nzima, si ndio bwana? Kama Chadema isingeshiriki, hata na hiyo nafasi ya watu kuona ushindani ungekuwa na tume huru, matokeo kuwa na hisia zenye uhakika kwamba yani yangeweza kawa ni mazuri, ungeyajua wapi? Yani ungepata wapi nafasi ya kumuona mtu kama Tundu Lissu ambaye alikuwa hajulikani hapo nyuma na miaka 3 alikuwa hayuko nchini, hafu naona watu wengi wanamkimbilia, hata kama hawakupiga kura, hata kama, lakini hoja alizokuwa naibua juu ya ugatuzi wa mamlaka, juu ya kushughulikia masuala ya elimu upya, juu ya bima ya afya, juu ya hata na mpaka swala la kitambulisho ambayo ilikuwa halina mjadala likaibuka mpaka yani kwenye hivyo vipindi vya dakika 45. Nikakumbuka hata na swala la kwamba yani hata na mwenyewe rais aka mgombea wa chama tawala akasema sio lazima. Kwa hiyo yani ninachosema ni kwamba haikuwa bure. Mimi nafikiri kushiriki kulikuwa manufaa mengi sana kielimu. Unaona bwana? Sasa inategemea chama, na kama nilivyosema mimi nashauri tu, sio lazima viongozi wale wasikilize mimi. Mimi nashauri kwamba chama kijengee humo kwenye hiyo elimu iliyotokea, na kisiwe na mawazo ya muda mfupi tu ya maonyesho bali kujengea kwenye msingi hao waliopiga kura na kilichowavutia kwenye masuala ya ugatuzi wa mamlaka, masuala ya elimu, masuala ya afya.
Sasa Dr. Rwaitama, itakuwa kwamba zoezi zima lote hili limekuwa na faida kubwa ya kipedagojia, kwamba ni mafunzo ambayo watu wamejifunza waliomo kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta ubunge, udiwani na urais, lakini vile vile na wananchi kwa ujumla. Hii huoni kama ni tumepitia gharama kubwa sana ili kupata tu mafunzo, na haya mafunzo yatatusaidia vipi katika siku zijazo ili kuimarisha demokrasia kwa kuwa na matokeo chanya tofauti na jinsi tulivyoyaona matokeo yaliyotokana na uchaguzi wa 28 Oktoba?
Vyovyote vile nacho majumuisho yangu ni bado ni nadharia ambayo inaweza ikakosolewa, lakini mimi nafikiri hiyo nafasi ya kushiriki na kuona fursa zipi hata kwa kuweka shinikizo ambayo isipotekelezwa huna uwezo wa kufanya lolote. Yani kuna sehemu yani mgombea wa kiti cha urais wa Chadema alikuwa anatoa shinikizo na kusema haiwezekani, na kweli anaachiwa aendelee ambayo ingeweza huko baadaye alianza kuzuiwa asifanye hivyo. Yani alikuwa anaweza akafanya kama mgombea wa CCM alivyokuwa anafanya kwa kusimama sehemu ambazo hajaambiwa asimame, lakini kwa sababu wananchi wamemsimamisha na yeye anafanya kama hivyo kusudi awaonyeshe tume kwamba yani kutumia hekima sio kufanya kiufundi, kutafsiri hizo nani kwa ufundi. Lakini kuna mahali alikuwa anafika mwishoni mwishoni, wakaanza kuona kumbe na wenyewe wakagundua kwamba kumbe huyu anakuwa anaanza kuinua hisia za wananchi kutaka kwenda kupiga kura. Kumbe anaanza kuibua hisia za watu ambao walikuwa wamesema hatutawahi kupiga kura tena, kuanza kupata hamasa ya kutaka kwenda kupiga kura. Kumbe akaanza kuibua maswala, kwa mfano maswala kuhusiana na ugatuzi wa mamlaka na maswala ya rasilimali zilizo sehemu wako wanakokaa na wenyewe kuwa wananufaika, kama ambavyo nchi inayosema sisi bwana, rasilimali hii ilitokea Tanzania, kwa hiyo tunufaike. Kwa hiyo kwa dhana ile ile kwa mantiki ile ile akawa anachochea kwenye ile swala la ugatuzi wa mamlaka, sio bwana, Yani kwamba watu wanaoongoza majimbo au vyovyote watakavyoyaita, kama ni wilaya, kama ni mkoa, lakini wawe wa kuchaguliwa na rasilimali zianzie pale. Yani akawa anaweka hiyo dhana ya majimbo yasiyo ya ombaomba, wananchi wasio watu ombaomba wanaoomba serikali kuu iwatendele hili, wakati rasilimali ziko kwenye sehemu yao. Kama rasilimali iko Mara, nyie ndio mnatakiwa kuigawia serikali kuu, kama ambavyo yani kama Tanzania inavyotetea dhana ya kwamba yani sisi kama taifa tuna rasilimali, lazima tuitumie sisi kwanza kabla ya mtu, kama Tanzania kwanza.
Kama Tanzania,
Kwa hiyo hivyo hivyo
sio Marekani hawajasema hii ni yetu sote.
hapana. Kwa hiyo hiyo na watu wa Mara akawa anawahimiza sasa kwamba hata na nyie watu wa Mara ukiwa na ugatuzi wa mamlaka hiyo ambayo unawasikia wanaipigia kelele, wanasema nyie wanataka kugawa nchi, sijui mamlaka yakienda mambo ya majimbo italeta ukabila. Sasa italeta ukabila gani? Kwa sababu majimbo yenyewe sisi Chadema tuliyofikiria ilikuwa ni majimbo makubwa makubwa mapana kabisa, yani kanda ambayo ina makabila mengi tu. Kwa hiyo itatoka wapi? Ila dhana yenyewe ya kwamba yani yoyote anayeongoza masuala ya watu awe amechaguliwa, maamuzi yote yanayohusiana na rasilimali ya watu waliochaguliwa na wawe kwa pamoja, iwe ni halmashauri, iwe ni bunge la jimbo, iwe ni bunge la nchi, sio mtu mmoja mmoja. Na kwa hiyo kumdhibiti huyo mtu mmoja mmoja ambaye hata angekuwa nani, akawa anasisitiza tena, mimi sitakuwa rais huyu wa katiba ya sasa hivi inayo rais mfalme, rais sultani. Sasa hayo yakaanza kuwafanya viongozi na akaanza kila anapozunguka watu wanakusanyika wengi kusikiliza. Sasa hiyo ni hatua ambayo ilikuwa ilianza kuwa na akaanza kupigwa mabomu, ndio akaanza akafungiwa. Au alipokuwa anazungumza juu ya viongozi wasitumie nafasi zao kuleta maendeleo kwa maana ya vitu kwenye sehemu zao tu peke yake. Na akaanza kuambiwa kwamba yani, akaanza kuambiwa hata na mkurugenzi wa tume kwamba yani wewe badala ya kueleza sera za chama chako unatoa maneno ambayo ambayo sio mazuri kwa huyo au hata ni matusi. Kwa hiyo ikaanza kuonekana kwamba yani ile darasa lina nufaa hata wakati ule kuhamasisha watu, lakini kwa sababu kipindi kile kilikuwa ni kifupi, kumbe kumbuka uchaguzi wa kwetu huu ni kipindi kifupi, miezi miwili mitatu basi. Sema, lakini huwa najiuliza yani kipindi alichozunguka Tundu Lissu ingekuwa cha mwaka mmoja au cha miezi 6 hivi wananchi ile darasa waliokuwa wanapata, si uwigo wa wananchi waliokuwa wanalipata ungekuwa kubwa. Na akatumia muda ule vile vile kueleza juu ya mambo ya taratibu zinazokwamisha haki yao kutendeka au kura zao kuhesabika. Akawa anawekea mkazo juu ya mawakala wa kuapishwa kwao, kuingia kwenye nani, na akawa anasisitiza vile vile swala la kwamba watu wawe karibu kumlinda yule wakala yuko ndani na nyie mko nje mnamshinikiza kwa sababu na yeye ni binadamu. Sasa yote haya serikali ilipokuja baadaye kuwazuia watu, yani ikawa yani ukimaliza kupiga kura rudi nyumbani, lakini hata na kwenye taratibu za nchi na sheria ilikuwa inazungumza mita 200. Sasa hii habari ya kuambia watu rudi nyumbani ukalale. Sasa watu wanajifunza kwamba nani ilipokuja hiyo figisu juu ya mawakala kupata hati za kuingia kwenye vituo vya kupiga kura mapema, kusudi yani siku yenyewe ya kupiga kura wawe pale mapema. Sasa wanajikuta wanafika mapema lakini hawana hati, anayewatolea hajafika. Wanakuja kuingia baadaye. Sasa ninachosema, hili darasa lote hili inatuondoa kwenye nadharia ya kwamba ni watu wachache wanahisi kwa kuangalia mfumo kwamba tume sio huru. Inapanua huo wigo wa watu wanaoona tume isiyo huru sio tu kwa mfumo, bali hata ni mielekeo na mielekeo ya mawazo ya wale watendaji. Yaani hata na ile dhana ya zamani ya kikoloni yani mtumishi wa umma kwamba yani ana miiko yake kichwani kwamba afanye upendeleo, kwamba kila mtu anampa haki yake, aingilii kati, wala asionyeshe waziwazi. Yani yote hiyo ikajionyesha kwa iwe ni watendaji wa tume, iwe ni polisi, iwe kwa hiyo yote hayo mimi ninachosema ni kwamba yani yalikuwa yanasaidia hata baadaye, kama kura kama hivi ilivyotangazwa kwamba hazitoshi, Kuwaeleza wananchi kama ukikusanya taarifa zote hizi, kila jimbo, jimbo kwa jimbo, mtaa kwa mtaa, ukaziainisha, ukazisambaza, ikawa ni sehemu ya darasa katika miaka 5 ijayo, hata katika miaka 10 ijayo, ya wananchi kuelewa mfumo wa aina hii na watu wenye mawazo ya aina hii hawawezi kupata haki yao ya kujitawala kwa kupitia watu wanaowachagua. Sasa kama ukiendelea kwa ngazi hiyo, wakaongezeka watu wa aina hiyo, uko mbele ya safari kushinikiza juu ya tume huru, katiba ambayo inaondoa kila kitu kuteuliwa na mtu mmoja, itakuwa sio tena nadharia ya watu wachache wanaoielewa. Yaani hata na wananchi wa kawaida wa mtaani wanasema ni kweli bwana. Nakumbuka yani sisi tulitaka diwani fulani lakini hakupita bwana, kwa sababu yani tulifukuzwa, yani tusikae karibu. Kwani kwenye mpira si mtu mnakaa uwanjani mpaka mtangaziwe matokeo? Yani mnaambiwa mrudi nyumbani, mmecheza Yanga na Simba, au watu wanapiga ngumi wamemaliza. Alafu unasema yani hebu tawanyikeni kwa sababu mnaweza mkapigana hapa kwa sababu mna mashabiki mbalimbali. Tutawajulisha kila mmoja nyumbani. Kwa hiyo wananchi wakaanza kujielimisha, wanapanuka, sio wote. Na mimi kwa uchambuzi wangu mimi nafikiri baada ya pale chama kingeweza kikatengeneza mkakati kwenye ngazi ya, kwa mfano kwa chama cha Chadema, Chadema ni msingi, wakakusanya taarifa zote zilizotokea kwenye kila sehemu, wakazisambaza pale kwenye ngazi ile, kwenye mikutano ya ndani tu, wala sio lazima iwe ni mikutano ya hadhara. Wakaendelea wale vijana waliowapata waliokuwa na hamasa kubwa zaidi, ambayo sio zaidi ile ya kwamba yani alikuwa ni mgombea. Kwa hiyo mtu ambaye ni mgombea wakati mwingine anaweza akawa huko baadaye anaweza kahamia mahali pengine ambako atapata faida, si ndio? Yani ndio maana tuliona hata na mmoja ambaye alitangazwa na tume hii ambaye mambo yake hayaaminiki lakini yeye kwa sababu ametangazwa yeye na kuna marufuku ya kuwa mbunge. Hawa wanaweza, chama kinaweza kutafuta njia ya kuambia bana, tatizo sio sisi Chadema, tatizo ni kwamba katika nchi hii hakuna mgombea huru, dhana ya mgombea huru, haki ya mgombea huru ambayo hata na Mwalimu Nyerere alitetea, sio bana? Kwa sababu kama angekuwapo, sisi tunakwambia bana, wewe jiondoe kwetu, utakuwa mgombea huru. Na sisi tutajua wewe ni mshabiki wetu, lakini kusudi uendelee kulinda kiti chako. Lakini sisi tuendelee kuaminika tunaposema kwamba yani matokeo yote, sio tu yale ambayo hayakutupendelea sisi, hata na yale yaliyotupendelea sisi, yote hatuyaamini. Kama dhana ya msingi tu kwamba yani huwezi, yani hutaaminika kama utasema kama tungeshinda basi tunaamini. Lakini kama tunaposhindwa hilo ndio tunalalamika kwamba yani. Kwa hiyo nacho imani kwamba yani kama ukiendeleza elimu hii kwenye ngazi ya chini kabisa ambayo imejaa takwimu za mtaani, watu waliona nani alikwenda kuapishwa wakapigwa mabomu. Waliona kabisa yani kwamba yani siku yenyewe ile watu waliokuwa wanataka kukaa karibu wakazuiwa wasikaa karibu, ambaye hakuna sababu, kwa sababu hata kwenye mpira washindani wa Yanga na Simba na wenyewe wanakuwa wakali kweli, wanaweza kaumizana, ndio maana wanaweka polisi katikati, si ndio? Lakini wanakaa pale, polisi wanakaa pale kuwalinda mpaka wanapata matokeo, si ndio? Hata huwezi kuambia waondoke yani. Kwa hiyo yote hiyo chama ikikikana mpango wa mkakati wa mbali, sio wa kesho na kesho kutwa, kinaweza kikatengeneza timu ya watu watakaokuwa na mawazo juu ya dhana ya demokrasia na maendeleo ambayo imezama na ambayo haijihusishi na kwamba manufaa ya mtu mmoja mmoja, kwamba kama wewe utakuwa mbunge au utakuwa diwani, haya ni ya mmoja mmoja, na ndio maana wengine watahama, wengine watahama, lakini itazaa watu ambao watakuwa na huko mbele ya safari, itakuwa ni mtaji kwa mapambano ya baadaye itakapotokea na nafasi. Sasa utaniuliza kwamba yani ikiwa kama hakuna tume huru, watu watakuwa wanahimizwa kwamba waende kupiga kura tena kama darasa. Nitajibu kwamba kwa darasa hili lililotokea utaangalia tena mazingira ya wakati ule, si ndio bana? Okay. Kwa safari hii yani hilo darasa la kwamba yani tume sio huru, labda umeshapata waumini wengi zaidi kuliko wa zamani, si ndio bana? Kwa hiyo hata ukija baadaye kama utaamua ukisema kwamba yani waambie wananchi uchaguzi huu tusishiriki, Kutakuwa na watu wengi wanaoelewa kwa nini mnasema msishiriki, si ndio? Okay? Kuliko kama hapa sasa hivi ingefanywa hivyo sasa hivi na vyama vingine vikaendelea, na nyie watu walio wengi hawajui kwamba hivi inapokuwa tume sio huru inakuwaje. Sasa hivi wanaojua tume kama sio huru inakuwaje ni wengi zaidi. Kwa hiyo hata ukija baadaye ukaona inafaa msishiriki, itakuwa ni watu wengi zaidi ambao mtakuwa mnasema tusishiriki kwa sababu wote tunazifahamu, si ndio bana? Sio za kinadharia, za kutokana na mazoea tuliyopata kwenye uchaguzi uliopita. Kwa hiyo lakini inategemea viongozi. Maana kama nilivyosema, mimi sio mmoja wa viongozi wanaotoa maamuzi juu ya chama. Mimi ni mwanachama na mimi nangojea viongozi waniongoze, si ndio bana? Na mimi ni mwanachama mnyenyekevu.
Sawa sawa.
Lakini nachoshauri ni kwamba viongozi hawa wafikirie juu ya kila jimbo kwa jimbo, kama walioiwekeza kwenye Chadema ni msingi, wawekeze kwenye majumuisho ya darasa lililotokana na ushiriki huu, kusudi wajipange pale wakiamua kutoshiriki sawa, wakiamua kushiriki huko mbele ya safari watakuwa wamejifunza vile vile watafanyaje kusudi washiriki kwa manufaa yao.
Asante, asante sana Dr. Azaveli Rwaitama kwa maongezi haya tuliyokuwa nayo na kushukuru sana. Nadhani kwamba ni maongezi ambayo yamezaa mafunzo mengi na ujuzi, hekima, na nakushukuru sana kwa mchango wako na muda uliotumia pamoja nasi. Ndugu mtazamaji, napenda kuaga nikisema kwamba kama umependa hii program basi naomba ulike, uache comment yako na vile vile uweze kushare na wenzako, na usisahau kusubscribe katika online, Jenerali Online Television. Karibu sana.